Kwanza, biashara huwa ina ugumu mwanzo kwa biashara yoyote, haswa changamoto ikiwa uchumi umekaza, soko likiwa gumu, changamoto kupata fedha. Lazima uheshimu business plans. Stick to the business plan yako ambayo umejiandalia, ulioiandaa. Kama hujui jinsi ya kuandaa business plan, na kuomba sana jifunze jinsi ya kuandaa business plan kabla ya kuanzisha biashara yako yoyote. Tambua business plan ni nini, mipango ya biashara ni nini na inaandaliwaje. Iko video maalum tunakuandalia hapa Funguka na Mimi. Endelea kuwa karibu na Funguka na Mimi kwa video bora zaidi. Naanzaje kuanzisha biashara? Funguka na Mimi. Kabla ya yote, kabla ya kuanzisha biashara, hakikisha kwanza unachagua biashara ambayo wewe mwenyewe roho inalizia, uko huru nayo, unaifurahia. Biashara ambayo una taaluma nayo, una maarifa nayo, una idea nayo. Yaani hutaki kuanzisha biashara ambayo huna hata idea nayo, hujui chochote kuhusu biashara hiyo. Lazima ujue biashara hiyo. Mimi ndo naenda kuanzisha biashara. Naanzaje biashara? Namba 1, fanya market research. Market research maana yake fuatilia soko, fanya tafiti za soko. Namba 2, andika business plan. Jinsi ya kuandika business plan inabidi sasa turuke nayo kwenye masomo yetu, kwenye video zetu hapa hapa YouTube Funguka na Mimi TV. Namba 3, mtaji. Mtaji ni muhimu kwa biashara yoyote, ila kuna biashara ambazo unaweza kuanzisha bila mtaji. Video maalum tumekuandalia jinsi gani ya kuanzisha biashara pasipo pesa. Namba 4, chagua eneo ambalo biashara yako itakuwa sahihi kuwepo, mahali ambapo una imani hapa nikiweka biashara yangu itauza. Namba 5, chagua mfumo wa biashara yako, muundo wa biashara yako. Namba 6, chagua jina la biashara yako. Namba 7, hakikisha umeisajili biashara yako. Namba 8, tafuta network na watu, channel na watu. Namba 9, kaa karibu na watu sahihi, jiungamanishe na watu sahihi, zungukwa na watu sahihi. Hivyo ndivyo inavyohitajika wakati unaenda kuanzisha biashara yako. Biashara yoyote ile inaanzishwa kwa mambo haya 9 niliyokuandalia. Hii ni Funguka na Mimi TV, Mr. Funguka right here, nilikupa nayo mwanzo mpaka mwisho. Hakikisha umesubscribe kwa video zaidi.